Kupayuka ni kuongea, inaweza ikawa ni kuongea au kutoa sauti, kupaza sauti, lakini unatoa maneno yasiyo na maana, maneno ya hovyo, sio ambaye hajapangiliwa. Sasa maneno hayo Elisha ameyagusia, yanaweza yakatokea katika moyo wa kujivuna, maneno yasiyo na maana, yale maneno pale unapayuka. Kwanza mtu wa hivyo hajui hata anachokiomba, hajui hata anachokiongea. Unaweza ukaongea hapa maneno ya kupayuka, maneno ya hovyo. Mungu hataki maneno ya hovyo, anataka maneno yenye maana. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa unapoenda mbele za Mungu lazima uende na maneno yenye maana, sio maneno yasiyo na maana. Neno lolote lisilo na maana linaitwa unapayuka, ni neno la kupayuka, kuongea vitu ambavyo havina mantiki. Mfano, mtu akasema beba haya maji, alafu anza kuombea maji ili unapoenda kuyatumia nyumbani yakusaidie matatizo. Yale maombi ni ya kupayuka. Mungu hasikii maombi ya namna hiyo. Mtu anakupa kitambaa, anasema zungusha kitambaa, sema nazungusha, nazungusha. Maombi ya wakina Gwajima, maombi ya hovyo ya kupayuka. Sema nazungusha, nazungusha, zungusha mara ya kwanza. Hapo ni watu wanaomba ibadani. Hivi ni vitu ambavyo havina maana, havina logic. Kwa kuongea vitu visivyo na logic ndivyo kupayuka. Mungu hasikii vitu vya hivyo. Ndiyo maana sisi watoto wa Mungu lazima kwanza, unapotaka kuomba unatakiwa ujielewe kwamba who are you, wewe ni nani mbele za Mungu. Alafu pili, Mungu naye muomba ni nani? Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu hata mtu anapotuma maombi kwenye kiwanda au serikalini kuomba kazi ili apewe, lazima ajiulize, mimi ni nani? Naenda kuomba kwa nani? Kwa lazima andae vitu vyenye mantiki pale kwenye maombi yake. Yule mtu anaposhika ile barua kuiangalia imeletwa, ataangalia mpangilio kwanza, anwani za barua. Ikikosewa tu anwani, anaona hiki kilichoko humu hakina mantiki, anairusha hapo. Huyo ni mwanadamu. Mungu je? Mtu analeta udongo, anasema kwamba beba udongo huu, haya tamka maneno saba. Unaanza kwa jina la Yesu, wewe udongo, na wewe unasema kule, wewe udongo. Hivi ni vitu vya kupayuka, havina mantiki. Kwa hayo yote Mungu aliyaona. Mtu anasimama hapa anaanza kuwaongoza maombi, anasema sema Baba katika jina la Yesu. Mnasema Baba katika jina la Yesu, napokea mume wangu. Na wanaume nao wanasema napokea mume wangu. Haya ni maneno ya kupayuka, maana inabidi wote tumfate. Napokea mke wangu, na wanaume na wanawake nao wanasema napokea mke wangu. Nini ujinga huu? Ndivyo inavyofanyika kwenye mitandao huko, tunaona. Fuatilia mitume na manabii wa uongo wanavyoongoza maombi ya washirika wao. Napokea mchumba. Hata wa baba nao wanasema napokea mchumba wangu. Wanasemaga, mimi huwa naangalia nacheka. Wewe nenda ufungua hata leo TV hizo za mitume wa uongo uone, alafu anza kuona anavyowaongoza.
Napokea gari langu, napokea gari langu. Bora kwenye gari, wote tunataka. Napokea nyumba yangu, napokea nyumba yangu. Napokea kazi yangu. Na wenye kazi nao wanasema napokea kazi yangu. Umefanya manipulate, yani mazezeta fulani wako hapo wanaongea mambo yasiyo na maana, wanapayuka.